إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma. Allahumma fakkihna fi ddin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman wa zidni ilman ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah ameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengia hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Hivyo insha Allah, alhamdulillah thumma alhamdulillah, tumeweza kukumbushana tabia ambazo zinasababisha nyoyo kuwa ngumu, na kama tulivyoona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yaliyomo katika vifua vao. Na alhamdulillah thumma alhamdulillah, tumeona athari za tabia ambazo tabia kama zile tunaona ni tabia za kawaida ya subhanallah, but tumeona athari yake na hatari yake. Tumeangazia tabia ya hasad, tukaangazia tabia ya kusengenya, tabia za israf, tabia za urongo, ya subhanallah, tabia za chuki na kinyongo. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa hivyo leo insha Allah biidhnillah tutaangazia tabia ya dhulma, tutaangazia dhulma ya dhulma. Ni nini dhulma? Dhulma kihalisi ni kuhamisha kitu kutoka kwake na kukiweka mahali pengine, yani kutoa kitu mahali ambapo kinastahili, ya kinastahili kuwepo na kukiondoa kitu kama kile na kukipeleka mahali kwingine. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuharamisha kusengenya amesema wala yaghtab ba'dukum ba'd, ya subhanallah, wala msisengenye nyinyi kwa nyinyi. Na katika aliyoyasema kuhusu kuharamisha dhulma ni kwamba an la'natullahi ala dhalimin, kwamba laana ya Allah iwapate waliodhulumu. Ya subhanallah, laana iwapate waliodhulumu. Kwa hivyo kwa kusengenya anasema tu wala msisenganyeneni nyinyi kwa nini, yani anakataza ya katika kusengenya anakataza kwamba musifanye, yani hivi si tabia nzuri, ama tabia kama hii inaweza ikawapelekea mukawa katika mahali pabaya. But tunaona katika dhulma ya subhanallah anakatiza moja kwa moja kwamba dhulma hii, yani laana ya Allah ya iwapate waliodhulumu, ya subhanallah. Kwa hivyo hii inaonyesha uzito wa tabia hii ya kudhulumu, ya subhanallah.
Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema yeye Allah subhanahu wa ta'ala hapendi ya maneno ya kutangaza uovu ila kwa mwenye kudhulumiwa, ila kwa mwenye kudhulumiwa. Ya subhanallah. Kwa hivyo tukiangalia aya ya kwanza ya subhanallah, ama tukiangalia hii aya ya kusengenya, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakataza, yani anakataza makatazo ya subhanallah. Tukiangalia aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laana yake Allah subhanahu wa ta'ala iwashukie kila mwenye kudhulumu ama wenye wadhulumi maji, yani wenye kudhulumu ya subhanallah. Kwa hivyo tukiunganisha aya hii ya kwanza na aya ya kusengenya, ya maana yake yanakuwa kwamba mtu atakaye, yani mtu asitaje aibu ama mabaya ya mwenzake ya subhanallah ya mwingine ila yule aliyodhulumiwa. Kwa hivyo inaonyesha uzito wa mwenye kudhulumu. Okay, Allah subhanahu wa ta'ala anasema msifanye hivi ya subhanallah, but hapa tunaona analani ya subhanallah. Then anasema ya subhanallah, hapendi Allah subhanahu wa ta'ala maneno ya kutangaza maovu, yani ya kusengenya, ya udaku ya subhanallah, kufanya slander ya subhanallah, hapendi ya, lakini ila kwa mwenye kudhulumu. Kwa hivyo inaonyesha uzito wa mwenye kudhulumiwa, yani subhanallah, Allah hapendi, lakini mwenye kudhulumiwa ya subhanallah anaweza akasema ya subhanallah, ama anaweza kutangaza na kudhihirisha uovu kwa sababu ya kudhulumiwa ya subhanallah, kwa sababu ya kudhulumiwa. Kwa hivyo inaonyesha hii tabia ni tabia ambayo subhanallah ni nzito sana ya subhanallah. Kwa hivyo Muislam hadhulumu na wala hadhulumiwi, yani Muislam hadhulumu wala Muislam hadhulumiwi ya subhanallah. Sisi Waislam ni kundi la wastani, yani hatufai kumdhulumu mtu wala hatufai kudhulumiwa ya subhanallah, na especially kudhulumu mtu isiwe sababu ya mtu ya subhanallah akainua mikono yake akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwa dhidi ya ile dhulma uliomfanyia. Hii ni hali ambayo tunafaa tujiweke, avoid sana ya subhanallah, tusipelekee kumfanyia mtu madhila, tukamfanyia mtu mabaya, tukamfanyia mtu maovu, tukafanyia mtu machafu mpaka akafikia kiasi cha kwamba anainua mikono kutushtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujaribuni sana tusiwe ni wenye kudhulumu ya subhanallah, na pia tusikubali kudhulumiwa ya subhanallah, na pia tusiwe watu wa kukubali kudhulumiwa ya subhanallah. Kwa hivyo Muislam hadhulumu na wala hadhulumiwi. Yeye hamdhulumu mtu kwa kiegezo cha aina yoyote, yani hakistahili ama haimpelekei ama haijuzu yeye kumdhulumu mtu kwa njia yoyote ya subhanallah, hata kama yule mtu ya subhanallah ya ametofautiana naye kiimani ya subhanallah. Kwa hivyo huwezi kusema huyu nitamfanyia vyovyote ninavyotaka kwa sababu huyu si Muislam, kwa sababu hii pia ni hali ambayo sana sana tunaifanya katika mazingira yetu ya subhanallah. Tunaona haki ni ya Muislam peke yake, ama haki ni yule mwenye dini pamoja na sisi peke yake ya subhanallah. Haki ni haki na unafaa utimize haki kwa yoyote ya subhanallah. Huwezi kusema huyu si Muislam kwa hivyo sitamtendea haki. Muislam ni yule ambaye hadhulumu ya subhanallah. Muislam ni yule ambaye hadhulumu. Kwa hivyo definitely aliyodhulumiwa hata kama si Muislam, the moment akiinua mikono yake kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, the moment akidondosha tozi lake ya subhanallah kwa sababu ya maumivu na uchungu uliomfanyia ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu ya subhanallah maombi yake. Kwa hivyo lazima tuwe waangalilifu pindi tunapofanya ya subhanallah, ama tunapofanya ama tunapotekeleza jambo lolote, lazima tuwe waangalilifu ya subhanallah. So kwa hivyo hata kama ya mtu kama yule yuko katika imani tofauti, wala ya subhanallah hakubali kudhulumiwa na yoyote, wala Muislam hakubali kudhulumiwa na yoyote ya subhanallah ya subhanallah. Kwa hivyo mwenye kudhulumu mtu kwa sifa yake au kitu chochote kile ya subhanallah, basi ya amuombe msamaha yule aliyemdhulumu ya subhanallah. Kwa hivyo umefanya dhulma, umemdhulumu mtu ya subhanallah bila kujua, alafu ukaja ukazingatia, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakafanya kitu, mtu akafanya kitu ya subhanallah pengine bila kujua, kwa sababu pengine mtu anafanya kitu ama anakosea bila kujua kile alichokifanya ama kile alichokitekeleza ni makosa. Kwa hivyo labda umemfanyia mtu ni dhulma, pengine ni mfanyikazi wako ndani ya nyumba ya subhanallah, pengine ukamsemesha kwa sauti ya subhanallah, ama ukampatia kazi, especially hii wakati wa Ramadhani ya subhanallah, twafaa tuwe waangalilifu Ya subhanallah, kudeal na watu ambao wako chini yetu ama wale watu ambao wako katika mamlaka yetu, ya subhanallah, sababu utapata pengine mfanyikazi, ya subhanallah, kazi zake za kawaida pengine anafaa amalize mpaka saa 1, saa 2, kwa sababu okay, kwa sababu ni Ramadhani, ya subhanallah, tukageuza Ramadhani kufanya ndio wakati wa kupika, wakati wa feast, yani wakati wa makuli, badala ya kufanya wakati wa ibada tukawa tunapika yani vyakula vingi, ya subhanallah, tukawa tuna keti sana mfano majikoni, ya subhanallah, na tukampelekea pengine yule ambaye anatusaidia, yule ambaye tunammiliki, yule ambaye yuko chini yetu, akafanya kazi za ziada, ya subhanallah. Pengine akufanya kazi za ziada, usimpatie hata tip ama usimwongezee ama usimpatie allowance, ya subhanallah, ama ukampatia yani pesa nyongeza za juu, ya subhanallah. Kwa hivyo ni mfanyikazi, kwa hivyo yeye ni mfanyikazi, nimeandika atafanya mpaka saa 8 usiku, ya subhanallah. Pengine watu wamalizie kula iftari, ukimaliza iftari tena aje aoshe vyombo, akija kitaamali maybe kumaliza kuosha vyombo maybe saa 5, ya subhanallah. Then kuna pengine wewe mwenyewe ukanwa kahawa ama ukala snacks, akija kitamali baada ya kupumzika aone tena kuna vyombo vichafu atukue na kaoshe. Akitaka kupumzika kuna daku ambayo apike, akimaliza kuna daku anataka kusaviwa suhur, asafu suhur, ya subhanallah. Then arudi pengine ndo aoshe vyombo, harusi pengine kulala mpaka nyumba iwe safi, asafishe, afanye kila kitu, subhanallah. Mtoto akitaamaka Hamad imfika ni alfajiri. Alfajiri kuna watoto pengine waenda skuli, yeye ndo atawashughulikia, ya subhanallah. Kwa hivyo tunamrundilia kazi juu ya kazi, ya subhanallah. Hivyo pengine umekuwa katika hali hiyo ya kumtumisha, ya subhanallah, kumtumisha pengine mtoto wako wa kazi, kumtumisha pengine ni mavya yako, ya subhanallah, ni daughter in law wako, ya subhanallah. Then ukaja ukatafakari, kweli, ya subhanallah, nime realize kwamba, ya subhanallah, kile ambacho nilikuwa nakifanya si haki, ya subhanallah, kile ambacho nimekifanya si haki, ya subhanallah. Kwa hivyo the moment ukija ukirealize, ukitanabahi kwamba kile ulichokifanya si cha halali, si sawa, ya subhanallah, muhimu unafaa uende ukamwombe msamaha, ya subhanallah. Muhimu unafaa uende kumsamaha, ukaombe msamaha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu subhanallah, mwenye kufanya dhulma duniani na yeye yaumul kiyama atakwenda kudhulumiwa. Vipi atakwenda kudhulumiwa? Kwa sababu subhanallah, yaumul kiyama si kwamba ni siku ya kudhulumu, ile ni siku ya malipo, ni siku ya kulipana, ya subhanallah. Kwamba dhulma yako itakuja hivi, wewe umefanya matendo mema, ya subhanallah, umefanya amali zako njema, umekuwa na matendo mema, ya subhanallah, ile matendo mema, zile amali zako njema ulizozifanya duniani, zile ndo utachukuliwa na atalipwa yule uliomdhulumu. Imagine sasa tunamuona okay, huyu ni mfanyikazi, ya subhanallah, tunamuona ni duni, tunamuona hana thamani, ya subhanallah, tunaona kwamba sisi mfano tunamiliki. Okay, wewe ni bosi katika kampuni, ya subhanallah, kwa hivyo una wafanyikazi wako, ya tena subhanallah, tunakuwa na ile tendency kwamba wafanyikazi ambaye pengine iko chini yako kidogo unapatia heshima. Huyu ni accountant, kwa hivyo nitapatia heshima. Huyu secretary pengine nitapatia heshima. Huyu ni mchapa copy, huyu ya subhanallah, kwa hivyo huyu ni low in standard. Huyu ni data entry, kwa hivyo huyu ni low. Huyu ni mwenye kufagia na kusafisha, kwa hivyo huyu ni mdogo, ya ama huyu si level yangu, ya subhanallah, huyu ama huyu si kufu yangu, ya subhanallah, huyu si level yangu, ya subhanallah. Tukaona kama wale tukawadharau kwamba huyu si level yangu, tukawafanyisha kazi, ya subhanallah, ama tukapatia mfano mishahara ambao si sahihi, ya hebu imagine umemtesa mtu kama yule, ukamwona duni, ukamwona hana thamani, ya subhanallah, ukamdharau. Then yaumul qiyama, ya subhanallah, unachukua amali zako ulizozichuma duniani kwa tabu, kwa shida, ya subhanallah, unazichukua amali kama zile unampatia yule ambaye duniani ulimwona ni duni, yule duniani ulimwona hana maana, yule duniani ulimwona hana thamani, ya subhanallah. Imagine unachukua amali zako njema na unampatia. Kwa hivyo yaumul qiyama watu watalipana, ya subhanallah. Kuna malipo ya aina tofauti. Kuna malipo ambapo mja atalipwa kwa sababu ya kutotenda maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna vitu yama kuna matendo ambayo mja anafaa afanye, yani ni lazima kwake, ni lazima kufanya kitu kama swala, ni lazima Kufunga ni lazima, yani kuna vitu ambavyo ni lazima wewe kuvifanya. Kwa hivyo usipovifanya vitu kama vile, yaumul qiyama utakwenda kuhesabiwa, ya utakwenda kulipwa. Kwa nini kufanya, utapata adhabu kulingana ya. Kwa hivyo hiyo ni hukuki ya Allah na mja wake. Yani wewe nimepatia instruction hukuna kufanya, kwa hivyo wewe ni either uingie peponi ama uingie motoni. Ukufanya unaingia motoni, ulifanya ukatekeleza wajibu wako unaingia peponi. Ya subhanallah. Then hukufanya, ya subhanallah, pia ina daraja. Hukufanya pengine wewe na ukakataza na wengine kufanya, kwa hivyo unakuwa unabeba double. Ya subhanallah, umefanya, ya subhanallah, na ukafanya na huku unafanya na ihsan, kwa hivyo una kiwango chako utakipata. Kwa hivyo hiyo ni hukuki ya Allah kwa mja wake. Then kuna hukuki ya mja kwa mja. Hii ndio it's so dangerous, ama hii ndio hatari zaidi. Ya subhanallah, hapa ndio mama ya alikuwa mama anampenda mtoto wake, mume alikuwa anampenda mke wake, ya subhanallah, hababa alikuwa anampenda mjukuu wake duniani, lakini wakati ule itakuwa hakuna cha mapenzi. Wakati ule utakuwa kila mtu rabi rabi nafsi, kila mtu anataka kujiokoa. Ya subhanallah, na ambao already wana amali nyingi njema wanataka kupanda daraja. Kwa hivyo wakati ule hakuna cha kusema huyu ni mamangu, kwa hivyo hata kula yeye atanilisha mimi, huyu ni mamangu, hata vaa yeye atanivisha mimi. Wakati ule utakuwa ni warabi rabi nafsi. Kwa hivyo hii ni hukuki ya binadamu kwa binadamu mwenzake. Ya imagine hakuna kulipana kwa dirham, hakuna Kenya shillings, ya subhanallah, name them, hakuna dinar. Wakati ule ni kulipana kwa amali. Kwa hivyo subhanallah, hebu imagine zile amali njema ulizozifanya, ulizopata tabu tu katika wakati wa fitna, wakati ambao ni tabu kufanya amali njema. Hebu imagine unapata amali yako njema, alafu tukue amali ile njema yako umpatie mtu kirahisi, ya kwa sababu ni kwa sababu ulimdhulumu duniani, ya ulimdhulumu duniani, ama ulimdhulumu alipokuwa katika chini ya mamlaka yako. Ya subhanallah. Kwa hiyo ya subhanallah, kwa hivyo ya subhanallah, wakati ule ni wakati wa kulipana, wakati ule ya subhanallah ni wakati wa kulipana, na utalipa kadri ya yale uliyomtendea, ile dhulma uliyomtendea. Ya subhanallah. Kwa hivyo kama una thawabu utalipa kwa thawabu zako. Ya hebu imagine sasa wewe unamdhulumu mtu na wewe umeshakuwa bank draft, huna chochote katika amali zako njema. Kwa hivyo utapokea maovu ya yule uliomdhulumu. Ya subhanallah, kwa sababu hii ni hali ambayo sisi mimi na wewe tunaichukulia kirahisi sana. Ya subhanallah, kwani ana nini? Ya subhanallah, ana kitu gani? Ya mimi ndio nina nguvu, mimi ndio nina power, mimi ndio nina pesa. Ya subhanallah, kwani atasema nini? Mwanzo yeye ana kitu gani cha kusema? Hii ndo kauli ambayo ya kusikitisha ambayo tunatumia katika mazingira yetu. Ya subhanallah. Kwa hivyo wakati ule hauna amali njema, utachukua maovu yako, ya maovu yake. Hebu imagine unachukua maovu ya mtu ambaye ame rape, unachukua maovu ya mtu ambaye amesengenya, umechukua maovu ya mtu ambaye ameua, unachukua maovu ya mtu ambaye amezini. Ya subhanallah, yote hizi hali zote wewe ulijizuia duniani usifanye kwa sababu unajua madhara yake, lakini leo unachukua amali kama zile mbaya mbovu kirahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulimdhulumu, wewe ulimdhulumu. Ya subhanallah, wewe ulimdhulumu. Ya subhanallah. Kwa hivyo kuna aina nyingi za dhulma. Ya subhanallah, mfano tutagusia tu kidogo, mfano dhulma kwa watoto. Ya subhanallah, dhulma kwa watoto tutaangalia. Kuna ukosefu wa haki ama dhidi ya familia, ukafanya dhulma kwa family. Ya subhanallah. Ya na tena tutaangalia pia mwalimu kumtendea dhulma mwanafunzi ama mwanafunzi kumtendea dhulma mwalimu. Ya subhanallah. Ya okay, tuchukue mfano wa mwili wetu, yani tuchukue mfano mimi na wewe, kwa sababu subhanallah, tukichukua mfano wetu itakuwa ni rahisi na tutaelewa, kwa sababu je, tuangalie, je, mimi na wewe tumenusurika katika kudhulumu? Kwa sababu subhanallah, za kusema dhulma, mimi sichukue cha mtu. Ya subhanallah, tunaona dhulma ni tu kuchukua kitu cha mtu kwa mabavu, ya subhanallah, ama kwa lazima. Ya subhanallah, je, mimi na wewe, je, tumenusurika katika dhulma? Okay, let's take this journey. Ya subhanallah, tuangalie kama mimi na wewe, je, tumejinusuru ama tumejinasua katika hii tabia ya kudhulumu? Kumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampiga vita yoyote yule mwenye kudhulumu. Ya subhanallah, anasema laana ya Allah iwe imshukie ama iwe juu ya yule mwenye kudhulumu. Ya subhanallah. Ya mfano kitu kama mwili. Ya mwili ni thamani ama ni hazina ya subhana, ama ni chombo ama ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia mimi na wewe kama amana.
Ya subhanallah, mwili tunaona, oh, mwili wangu huu, kwani mtu ataniambia nini? Ya subhanallah, nitaenda napotaka, nitasema ninachotaka, nitafanya ninachotaka. Tunasahau kwamba huu mwili, hii ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tuangalie, je, tunatumia huu mwili inavyotakikana ama tunafanyia dhulma mwili wetu? Je, tunajifanyia dhulma sisi wenyewe, yani sisi wenyewe as a whole, ama hatufanyi dhulma? Ya subhanallah, mfano kila mtu afaa atumie kila sehemu ya mwili wake ipasavyo. Kila sehemu, kila kiungo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, ya subhanallah, unafaa ukitumie vilivyo, ya subhanallah, vile inavyotarajiwa, ya subhanallah. Ya mfano kama kupeleleza, kitu kama kupeleleza, ya kusengenya, ya kusema urongo, hii yote mtu anafanya dhulma, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia akili, akili yako, ya subhanallah, uweze kuzingatia, uweze kupima, uweze kujua zuri na baya. Hii ndio sababu muafaka ya akili ni kuweza kujua baya na zuri, kujua lipi unafaa ufanye na lipi unafaa usifanye, ya subhanallah. Kwa hivyo unatumia akili ile, mfano tuseme kupeleleza, wapeleleza. Kuna watu subhanallah, ya ana hii tabia, anapenda kupeleleza, yani anauliza details kuhusu mtu, ya subhanallah, na ili hali hatafaidika, kwa sababu definitely unapompeleleza mtu, kwanza kabisa unaharibu wakati wako, unatumia wakati wako, ya subhanallah. Na tuliona katika mambo matano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakakuuliza, atakuuliza vipi ulitumia wakati wako. Kwa hivyo subhanallah, instead of ile wakati, ya subhanallah, kufikiria, ya ama kuangalia, kuangazia, kutanabai, kufikiria mambo ambayo yanaweza yakakujenga kijamii, mambo ambayo yanaweza kujenga kisiasa, jambo yanaweza kujenga kiuchumi, ya ukatumia wakati kama ule ya pengine kumpeleleza mtu, umpeleleza mtu ambaye pengine mtu humjui, ya pengine hata si familia yako, ni mtu mfano ni jirani tu, ya subhanallah, ukawa unampeleleza mtu kama ule. Kwa hivyo unafanya dhulma, ya subhanallah, unafanya dhulma kumsengenya mtu kama yule, ya subhanallah, kwa sababu kusengenya, ya pengine kuna ukweli ndani yake, lakini haufai kumsema mwingine, ya subhanallah. Ya kwa hivyo kama ni kweli yale unaosema unamsema mwingine, huko ni kusengenya, na kama ni urongo unamsema yule mtu na mambo ambayo sio, ya subhanallah, hiyo subhanallah, hiyo unafanya dhulma pia, hiyo pia ni dhulma, ama hiyo pia ni vibaya, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Una mtangazia uzushi, ya ama unamwenezea uzushi ya urongo, ya subhanallah, urongo, ya subhanallah, pia hiyo ni dhulma, kwa sababu tumeona katika kusema urongo inasababisha mtu kusahau, ya subhanallah, na anaposahau anazungumza tena urongo, akazidisha urongo na ukaendelea urongo. Kwa hivyo inajenga ama inazaa hii tabia ya kusahau. Mtu mrongo anakuwa na tabia ya kusahau, ya subhanallah. Kwa hivyo hiyo pia unajifanyia dhulma, ya subhanallah, unafanyia dhulma, ya subhanallah. Kuwa na dhana mbaya kwa kila kitu. Kuna watu subhanallah, mtu akawa na dhana mbaya kwa kila ukikiona kitu, huna husnul dhanna, huna kumdhania mtu vizuri, ya subhanallah. Pengine unamwona mtu pengine anatoka katika nyumba, mwanamke anatoka katika nyumba, katika kila kusema oh, anakwenda kufanya zinaa, ya subhanallah. Huwezi, you never know, labda pengine ni daktari, ya subhanallah, katika kuna mtu pale ni mgonjwa ameingia pale kumpa matibabu, ya ama ni mtumwa kwenda kupeleka salamu, ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana tuache hii tabia ya kuwa na dhana mbaya, ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, kuwa na dhana mbaya kwa kila kitu, ya kama huna uhakika, ya subhanallah, na kitu kile, subhanallah, ya ukakitia moyoni, ya ukakitia moyoni kitu kama kile hadi, ya subhanallah, ikazorotesha mwili wako, hadi ikafanya mwili wako ukadhoofika, ya hiyo ni dhulma, ya subhanallah. Umeona kitu, ya subhanallah, ukawa sasa huna usingizi, hulali vizuri, huli vizuri, wafikiria. Mfano tuseme una mwanamume wako, tuseme, ya mfano ashika simu ya chat, ya subhanallah, na hujui ya chat na nani, immediately unasema oh, achat na mwanamke, ya subhanallah. The moment ukitia ile dhana katika kichwa chako, ya ile dhana mbaya kwamba yule achat na mwanamke, definitely takuwa pengine huconcentrate tena, pengine akusemesha ukawa humsemeshi vizuri. Kwa sababu nini? Already umeweka ile negativity katika mind yako, although huna uhakika, ya subhanallah, na kile ambacho, ya subhanallah, unakidhania, lakini already ushajenga pale, ndio kwa hulali vizuri, ya subhanallah. Akienda chooni tushainuka watu kwa simu angalia, ya subhanallah, Simu kidogo watukua haraka haraka, waangalie, subhanallah, waangalia, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Already ushaijenga ile fikra yako kwamba pengine huyu afanya kitu gani, kitu fulani, ya subhanallah. Kwa hivyo tunapofanya hii dhana mbaya, hii ni dhulma tunajifanyia sisi wenyewe, ya subhanallah. Kwa sababu mfano mume wako mfano kufanyia kitu kibaya, Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama hatamuuliza mume wako ama hatakuuliza wewe kwa nini mume wako alikufanyia kadha kadha wa kadha, lakini atakuuliza wewe baada ya mume wako kufanya kadha wa kadha, wewe ulifanya nini? Ama msimamo wako ni gani? Ama ulitenda kitu gani? Ya subhanallah. Kwa hivyo kitu kingine kutofanya mazoezi ya mwili. Kama nilivyokuambia, mwili ni amana, ya subhanallah, mwili huu ni amana, ya subhanallah. Kwa hivyo tunafaa tu amana kama hii tuiangalie vilivyo, ya subhanallah. Ya, like, wakati tuko katika, especially Mombasa, tuko katika wakati wa fitna kubwa sana, ya subhanallah. Tena fitna yetu sisi wenyewe tunajifanyia na mpaka tunawafundisha kizazi chetu. Zamani mtu akitaka mfano kutoka Kaloleni akitaka kwenda Makadara, mtu atatembea, ya subhanallah, kwa sababu kutembea hii ni mazoezi, mazoezi ya kutosha, ya ama mazoezi ambayo yanatakana katika mwili, ya subhanallah. Sasa hii tuko na hii tendency ya kwamba kila mahali wataka kwenda mahali popote twapanda tuktuk, ya subhanallah. Yani tumewacha hii mili yetu ikawa hatufanyi tena mazoezi, ya subhanallah, tumeilemeza mili yetu. Kwa hivyo definitely tunapolemeza mili yetu pia akili zetu zinalemaa, ya subhanallah. Hii ni ukumbusho wangu na sisi sote, ya subhanallah. Unafanya akili pia inakuwa haiko active, ya subhanallah. Hebu chunguza ile siku utainuka asubuhi, mfano utasema wacha nitembee leo, nifanye exercise nitembee. Okay, sitaki kwenda mbali, nitakwenda Tononoka ground, nizunguke pale uwandani, ama nifanye exercise nitoke Kaloleni niende paka sipitali, ya subhanallah, nichukue ile barabara hii ya skuli niende mpaka sipitali nirudi tena, ya subhanallah, nitembeshe viungo. Ile siku ambayo utatembesha viungo, ya subhanallah, siku yako itakuwa ni siku murwa na itakuwa siku ya baraka na itakuwa ni siku ambayo unaweza kufanya mambo mingi, unlike ile siku umeinuka, ya subhanallah, then uketi hufanyi chochote, unainuka kutoka kitandani unakwenda unaoga, urudi unkula viazi na bajia na mahamri, ya alhamdulillah thumma alhamdulillah, neema Mombasa, ya baadaye unketi, ya subhanallah, hata utembee ukitaka kitu makaro kazo nipatie, hata ile kuinuka kutukua kile kitu, at least ufanye ile exercise, ya subhanallah, ya hapa na pale tunamtegemea mtu, niletee chumvi, niletee nini, then baada ya mwaka miaka miwili mtu unakuwa paka mwisho kutembea, mtu kama yule hawezi, ama akitembea pumzi ziko juu, ya subhanallah. Hii ni dhulma unaifanyia mwili wako, unafanyia dhulma amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Kwa hivyo hii ni vitu ambavyo tunaona tu ni kitu cha kawaida, kwani nini? Si mwili wangu, unene wangu, ya subhanallah, si mwili wangu, ye unene ni unene wako, lakini kuna maradhi, ya subhanallah, na unafaa utendee haki mwili wako, kwa sababu wewe umepewa amana. Tuseme umepewa amana ni watoto, kwa hivyo lazima uwashughulikie watoto. Kwa hivyo ukiwa ya subhanallah bado na mwili mkubwa huwezi kufanya, kwa hivyo inapelekea mpaka ukawa unadhulumu, unamdhulumu pengine mume wako, unamdhulumu watoto wako, ya subhanallah, unadhulumu kwa sababu hufanyi ama hutekelezi kile ambacho unafaa ukitekeleze, ya subhanallah. Kitu kingine, kutokula chakula cha kuboresha miili, ya subhanallah, tukachukua junk food, chochote tunachopata twala, ya subhanallah, ni mpaka bisi, mtu anaweza kusema nasikia njaa, acha nikatengeneze bisi, ya subhanallah. Of course bisi, ama uchukue bisi ufanye bisi uwapatie watoto, ati bisi ni chakula. Ya subhanallah, pia hapa unafanya dhulma, ya subhana. Muislamu anafaa ale chakula kisafi, tayib, chakula kisafi, ya chakula ambacho sosi yake ni safi, ya subhana, chakula cha madini, madini ya kujenga mili, ya subhanallah. Ukaona tu mimi si mtu wa kupika na nanunua, ya subhana. Ukisema nunua, at least wanunua mfano chakula cha mama pima, chakula cha nyumbani, amni kimpikwa, mtu atanunua mfano kama ni KFC, mtu anunua pizza, ya subhanallah. Okay, once in a while hakuna neno, ya subhanallah, ni sawa, lakini huwezi kusema hii ndio chakula changu cha kila siku. Mimi kila siku mfano nitakula mkate, ya subhanallah. Mkate una carbohydrates nyingi, ya kuna protein unafaa katika mwili wako, kuna starch, ya subhanallah, kuna vitamin, ya subhanallah, unafaa upate, kuna fiber unafaa utie katika mwili wako. Kwa hivyo kuna mineral nyingi ambao unafaa utie katika mwili wako. Kwa hivyo unapokuwa hukuli chakula cha kuboresha mwili, hiyo ni dhulma unaifanyia mwili wako. Upiki chakula kizuri katika familia yako, ya subhanallah, ukalisha familia yako, kwa hivyo unafanyia dhulma familia yako, ya subhanallah. Ya kitu kingine mfano kama kitu kama kufunga, yani zile faradhi, vitu ambavyo ni faradhi na unafaa, ya subhanallah.
Unafaa ufanye, mfano kama kuswali, ya subhanallah. Usiposwali, ya subhanallah, huko unafanya dhulma. Vipi unafanya dhulma? Unafanyia dhulma nafsi yako, ya subhanallah, na unafanyia dhulma mwili wako, kwa sababu subhanallah, yaumul qiyama utakwenda kulipwa, ya subhanallah, utakwenda kulipwa. Kwa hivyo unafanyia dhulma mwili wako, mwili ambao waupenda, ya wauthamini, ya subhanallah, wanunua malotion kila aina, wanunua perfume, ya subhanallah, za kila aina, waenda wafanya pedicure, manicure, waenda kufanya waxing, watoa manyele katika mwili wako ili uwe msafi, uwe mzuri, uwe wapendeza, ya subhanallah. Ya yote hii, ya subhanallah, imagine yote ulikuwa ukitekea duniani, ya subhanallah, alafu sasa unakwenda ya unaifanyia dhulma, inakwenda kuadhibiwa, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu wewe, ya subhanallah, hukutekeleza zile amali ambazo ni amali za lazima, ya subhanallah. Kufunga, ya subhanallah, katika kufunga wacha kufunga spiritually, ya subhanallah, inasaidia katika kiroho, imani ya kiroho, ya subhanallah, hata katika science ama katika matibabu ya mwili. Kufunga, ya subhanallah, inasaidia kutoa zile uchafu na kutoa zile sumu katika mwili. At least binadamu, ya subhanallah, ambaye ana mechanism yake, ya subhanallah, ya anafaa at least afunge mwezi, ya subhanallah, ama masiku, ili aweze kutoa ile sumu mwilini. Hebu imagine Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndo ametuumba, ya subhanallah, yeye ndo ametuumba, kwa hivyo yeye ndo anajua vizuri. Ni kama vile mfano aliotengeneza friji, ya subhanallah, manufacturer ya friji anajua friji ile ya inaweza kustahimili kitu gani na inaweza ikaharibika kwa kitu fulani, kwa sababu yeye ndio mwenye kutengeneza, ya subhanallah, yeye ndio mwenye kutengeneza na alafu akatutengenezea kanuni akatuwekea, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ametuumba, anajua mechanism ya miili yetu. Ya baada ya kutuumba akatujalia ama akatupatia hisabu ama midada ya miezi 12, ya idadi ya miezi 12. Katika miezi 12 mwezi mmoja tukafunga. Ya wacha katika spiritual journey ya kufunga, hata katika mili yetu inastahili, ya subhanallah, kuna kemikali ya ambazo zinaingia milini mwetu kupitia chakula, especially hizi junk food tunazotia, ya subhanallah, inakuwa inakusanyikana ile kemikali ama inakusanyana ile sumu. Kwa hivyo inataka wakati ufunge ili iweze sumu kama ile iweze kutoka na sumu kama ile iweze kutumika katika nyanja nyingine ambazo sumu kama ile haiwezi ikaleta maradhi, ya subhanallah, ama ikaleta magonjwa katika miili yetu. Kwa hivyo hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuzaliwa, ya subhanallah, katika Uislamu, kuzaliwa katika system kama hizi ni neema, ya subhanallah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu kama kuswali, ya subhanallah, usiposwali kwa wakati wake, usiposwali kwa namna ilivyowekwa, ya subhanallah, kwa sababu swala kuna kutawadha, ya subhanallah, swala kuna steps ambao unafaa ufanye, ya subhanallah. Wacha katika spiritual journey, hata katika mili yetu, ya subhanallah, inataka, ya subhanallah, kunyoshwa, yani viungo vya mwili inatakana kunyoshwa, usimame, uiname, ya urukuu, ya subhanallah. Hii yote inasaidia miili ama inasaidia kuboresha afya ya mtu, ya subhanallah. Kwa hivyo usipofanya ama usiposwali vipindi vitano kama ilivyo amrishwa, ya subhanallah, unafanyia dhulma, unajifanyia mwanzo dhulma mwili wako, ya uweki mwili wako physically, ya subhanallah, na unafanyia dhulma, ya subhanallah, yaumul qiyama mwili wako ambao subhanallah wewe pamoja na nafsi yako na mwili wako utakwenda kuadhibiwa, ya subhanallah. Kwa hivyo kama tunajipenda, kama tunavyosema kwamba tunajipenda, tunajithamini, ya subhanallah, tunajiona sisi ni wa maana, ya subhanallah. Kwa hivyo tuache kufanya hizi dhulma, ya subhanallah, za kujifanyia dhulma sisi wenyewe, ya subhanallah. Kutofanya tahara, ya subhanallah, kufanya tahara pengine nywele, ya subhanallah, usitane nyele paka mfano ziwe na dandruff, ya nyele zingetawa, ya subhanallah, nyele zisiwe na mtazamo wa kupendeza. Hii yote ni dhulma unaifanyia, ya subhanallah, unafanyia dhulma, ya subhanallah, unajifanyia dhulma. Nguo ukawa wavaa nguo chafu, ya subhanallah, nguo za maraka, ili hali una uwezo mfano wa kuvaa nguo, ya una ujuzi wa kushona, pengine huna uwezo lakini una ujuzi wa kushona, ya subhanallah. Hauna ujuzi lakini una time ya kuweza kusoma ama ukapata ujuzi wa kushona, ya badala ya kushona nguo kama ile ukaamua kuivaa impasuka. Kwa hivyo hiyo unafanyia dhulma. Si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakukuruzuku, lakini hapo unafanyia dhulma. Kwa hivyo tuwe waangalilifu katika kufanya dhulma, ya subhanallah, ya kutowatendea wema wazazi wawili, kwa sababu tunachukulia tu kitu cha maana cha rahisi.
Ya subhanallah, tunachukua kitu cha rahisi. Kwa nini mimi nifanye? Kwa sababu hii ndo hali ya kusikitisha ambayo tutafanya. Pengine mtoto mama kama yule ana watoto watano wa sita, ya subhanallah, pengine wewe ndo umekuwa na majukumu ya kumwangalia mama kama yule, ukawa shindana, mtoto si mimi peke yangu, ya subhanallah. Badala mwanzo tukasema alhamdulillah, ya at least nina wazazi, ya na hii ndio njia yangu ya kupata janna yangu kwa rahisi, ya subhanallah, ya kwa rahisi, ya subhanallah. Badala ya ku appreciate kwa sababu una wazazi na wale wazazi ndio njia ama ndio gate, ya ama ndio ufunguo wa wewe kupata janna yako, ukawa unalalamika, ya mimi mtoto si peke yangu, pia ana watoto wengine, ya kwa nini mimi, ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo kutowasaidia wazazi wako wawili na una uwezo wa kuwasaidia, hiyo ni dhulma, ya subhanallah, ni dhulma, ya subhanallah, ya kuwakaribia, ya subhanallah, kutosema nao kwa vizuri, kwa sababu wazazi tunafaa tuzungumze nao kwa vizuri, ya subhanallah, tuzungumze nao kwa hikma, tuzungumze nao kwa adabu na heshima, ya subhanallah, kama vile walivyotuhurumia tulipokuwa wadogo, kama vile walivyokuwa wakitusemesha wazazi tulipokuwa wadogo, walikuwa wakitusemesha kwa mapenzi, ya subhanallah, kwa huruma, ya subhanallah. Pengine hata usikii, wasikia mtoto anasema nini nini nini, mtu mwingine haelewi, ya subhanallah, lakini mzazi, ya subhanallah, anaelewa, na mzazi anasoma, anamsoma mtoto wake vilivyo, ya subhanallah. Mtoto zakalia akasema sitaki, wewe ukashangaa sasa mtoto azungumza nini? Ukamsikia mzazi akamwambia usimpe, usimpe, ukasema usimpe, wewe mwenyewe ukashangaa simpe nini? Kumbe mtoto sasa ataka peremendi, ya subhanallah, akwambia wewe mgeni labda nipe peremendi, ama ankuona pengine na soda, ya subhanallah, ataka ile soda, mtoto akwambia si nini. Sasa wewe mgeni pengine huelewi kitu gani ule mtoto asema, lakini mzazi akawa ashaelewa, ya subhanallah. Utasikia usimpe, usimpe, usimpe nini? Mzazi mgeni pia shangaa, anasema no, ataka hiyo soda, usimpe. Ya imagine mzazi akatukua ile initiative ya kusoma na kumuelewa mtoto wake, japo kwamba watu wote ambao wako karibu nao waliomsurround hawaelewi, lakini mzazi akamuelewa mtoto kama yule, ya subhanallah. Kwa hivyo anapokuwa mzee mzazi kama yule, ama anapokuwa katika yuko chini ya mamlaka yetu, tunafaa tuzungumze naye kwa vizuri, ya subhanallah. Tunafaa tusiwakaripie, tusizungumze naye, tusiwafanye hata ufu, ya subhanallah, ama tukafanya face expression juu yao, ya subhanallah, ama tukawadharau, tukaona watu wengine ni bora kushinda wao, ama tukaona paka kuna watu mtu akaona haya kusema huyu ni mzazi wangu, ya subhanallah. Mzazi kama yule hakuona haya wewe ulipokuwa mdogo kusema huyu ni mtoto wangu, lakini wewe unkuwa mkubwa, pengine ushakuwa CEO, unkuwa mkubwa, umpata utajiri, ukawa unaona haya kusema huyu ni mzazi wangu, ya subhanallah. Kwa hivyo hiyo yote tunafanya ni dhulma, ya subhanallah, hiyo yote tunakuwa tunafanya dhulma, ya subhanallah. Tunafaa tuwaangalie, tuwaenzi, ya subhanallah, tuwaheshimu na tuwachukulie na tuwahenge wazazi wetu, ya subhanallah, wazazi wetu, ya subhanallah. Kitu kingine ni kutaka vitu ambavyo huwezi uka afford, hiyo pia ni dhulma, ya subhanallah. Kuna watu pengine subhanallah, wajua wazi pengine mume wake mshahara ni 20,000, ya subhanallah, lakini 20,000 hiyo hiyo 20,000 anaopata hapo hapo mwanamume watu ashaliki shaliki apate pengine pesa za school fees hapo hapo, hapo hapo itoke chakula, hapo hapo itoke yani matumizi ya nyumbani, hapo hapo itoke kila kitu. Mke ajua fika, ya subhanallah, kwamba mume wake hawezi akafford, lakini subhanallah tunakuwa wepesi sema mimi sijali, as long mimi sijali, sitaki kujua utaona kuiba. Hii ndio kauli ambayo ya kusikitisha ambayo tunatumia sana katika mazingira yetu. Utamwambia kabisa sitaki, sitaki kujua utaona kuiba, utakwenda kufanya nini. Mimi as long as siku ya harusi mimi nataka nguo, siku ya harusi nataka mchango, ya subhanallah, nataka mchango. Hii yote ni dhulma tunawafanyia waume zetu, ya ama tunajifanyia wenyewe. Kama kitu huwezi uka afford, usijilazimishe, huwezi uka afford basi subhanallah. Saa nyingine, kwa sababu saa nyingine si actually si vitu va ghali ama kuwa na pesa ndio inaweza kufanya wewe ukawa na mtazamo ama uangalili mwelekeo, yani mtazamo, ya subhanallah, ama appearance yako, yani mtazamo wako ukawa wa kupendeza. Unaweza kawa ni maskini, yani hauna, ya subhanallah, but ukaweza kupanga, ukaweza kujimudu, ya subhanallah, unaweza ukashaliki shaliki, ya subhanallah, mpaka ukapata mtazamo kama ule. Okay, mfano ni harusi, ya subhanallah, wajua ni 20,000. Kwa hivyo mume wako the maximum aweza akakupa tuseme ni 1,000, ya subhanallah. Kwa hivyo mwanamke yule mwenye akili njema, mwenye husnul dhanna, ya mwanamke mwenye busara, mwanamke mwenye hikma, mwanamke ambaye anajua kiwango chake, yani mwanamke mwenye kujielewa, Ya subhanallah, atatumia hiyo hiyo 1000 ambayo ndio uwezo wa mume wake, ya subhanallah, kufanyia kitu kama kile. Kwanza kabisa, mfano kama ni harusi ya family, hawezi kusema wanipa 1000 basi siendi. Kwa hivyo definitely usipokwenda, mfano ni harusi tuseme ni ya family, ya subhanallah, na wewe ni mtu ambaye pengine wapenda maharusi ama ni wewe ni lazima yako kwenda, mfano ni harusi ya mtoto, ni mtoto wa sister yako, kwa hivyo wewe ni lazima kwenda, ya subhanallah, harusi kama ile usipokwenda, ya subhanallah, definitely itazua ile taharuki ama itazua ile kuna kitu chaendelea, ya subhanallah. Kwa hivyo mfano sema maskini hawezi aka afford. Kwa hivyo watu wote familia nzima itajua aibu ya mume wako kwamba mume wako hawezi aka afford. Ya kwa hivyo mwanamke yule mwenye kujielewa, mwanamke mwenye hikma, mwanamke ya subhanallah yule ambaye ya subhanallah anataka mapenzi ya Allah, anataka ridha ya Allah, ni yule mwanamke ambaye ile 1000, mfano atakwenda atatafuta kitambara, ya subhanallah, ya atatafuta kitambara ambacho pengine atakitafutia na nakshi, atakitia, atashona nguo yake nzuri, nguo ya kupendeza, ya subhanallah. Ya saa ingine pengine nguo si nzuri ama nguo si ya ghali, ni nguo ya rahisi, ukawa pengine wajiweka nyuma, ukajiweka kama kitonge ama ukajifinika, ya subhanallah, pengine ukavaa buibui kwa sababu unaona haya. Jitolelee, yani subhanallah, yani jikubali na ujielewe kwamba hii ndio kiwango changu, hii ndio kitu ambacho naweza nika afford, ya subhanallah, hii ndio kiwango changu na hii ndio kitu ambacho naweza nika afford, ya subhanallah. Kwa hivyo vile vile pia tuwafaa tuwafundishe watoto wetu, ya tuwafaa tufundishe watoto wetu, na pia tuwafaa tu train nafsi yetu kwamba hii ndio tunaweza tuka afford. Kwa hivyo maisha yetu tutaishi kulingana na hivi. Pindi unapomfundisha mtoto, ya subhanallah, kwa sababu mtoto saa ingine twawadhania dhanna mbaya watoto, ya subhanallah, tukasema anaona haya kwamba mtoto wangu ama mtoto wangu sijui atanonaje. Mweke chini mtoto. Hakuna kiumbe ambacho anaelewa zaidi kama mtoto. Mtoto anaelewa vyema. Mwambie baba, ya subhanallah, ya hii ndio riski yetu, ya mapato yetu ni 20,000. Kwa hivyo 20,000 kama hii tujaribuni sana tuwa engage watoto. Tutasema wewe ni mtoto huwezi ukajua kitu, wewe ni mtoto si lazima kuambie. Wa engage mtoto, umwambie baba, ya subhanallah, Said, pesa yetu ambayo tulionayo ni 20,000. Kwa hivyo 20,000 hii lazima tutoe school fees, tutoe chakula. Muelezee yule mtoto, mwambie okay, imbakia hii ni 1,000. Kwa hivyo 1,000 hii, ya subhanallah, lazima tuigawanye Said, kuwe na pesa za emergency, ya subhanallah. Na ukitaka kutumia toy utumie toy, ama ukitaka kitu ujue pesa ambazo ziko katika mwezi huu ni 500 peke yake. Kwa hivyo definitely Said kwa utoto wake, kwa akili yake ya kitoto atajua kwamba kuna 500. Kwa hivyo hata akienda mfano madukani ama ukienda naye supermarket, ya subhanallah, akiona kitu kimeandikwa 800 hawezi akakikaribia. Kwa sababu nini? Already ashajua kwamba mamangu, ya subhanallah, ananiambia sisi tuna 500 peke yake. Kwa hivyo definitely atatafuta kile kitu ambacho, ya subhanallah, kiko chini ya 500, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu tumewa engage, kwa sababu tumewa train, ya subhanallah, tumewafundisha hali halisi, ya subhanallah, tumewafundisha hali halisi ya mapato yetu, ya subhanallah. Kitu kingine, kutoregesha shukrani kwa waume zetu, ya subhanallah, ya subhanallah, kwa kutoregesha shukrani kwa waume zetu kwa kubeba majukumu yetu, ya subhanallah. Imagine mwanamume wa watu alitoka usubuhi, wewe unalala tuseme, ama umeinuka kushughulikia watoto, tuko ndani ya nyumba, sisi ni housemaker, ya subhanallah, sisi ni housemaker, tuko nyumbani tunaangalia kazi za nyumba. Kwa hivyo mwanamume watu, hebu imagine akatoka akawacha usingizi wake, ya mwanzo akawacha kwao, akawacha wazazi wake ambao ni jukumu lake pia, ya subhanallah, akawacha usingizi wake ambapo kila mtu anataka kupumzika, ya subhanallah, akatoka kwenda kututafutia riziki mimi na wewe, ya subhanallah. Kwa hivyo tusipokuwa watu wa kuregesha shukrani, vipi tutaregesha shukrani? Anaporudi, ya subhanallah, ambeba mfuko, ya subhanallah, uchukue mfuko, hata kama yule mfuko pengine ni sukuma, kwa sababu tuna tena sitaangalia ambeba ni anakuja na nini? Anakuja na sukuma, anakuja na maharagwe, ya subhanallah. Hujui mwenzako yale maharagwe, ya subhanallah, amfanya nini mpaka akapata maharagwe kama yale. Kwa hivyo vipi tutaregesha shukrani? Vipi hatutafanya dhulma? Mume wako ankuja nyumbani, ya subhanallah, ankuja na mfuko, tujaribuni sana tuwe, ya subhanallah, tuwe ni watu wa kupokea mume kama yule, ya subhanallah. Amvaa koti tuseme, Mombasa tu avai koti, lakini amvaa kofia, pengine ana bakora, okay, pengine ni mvulana mdogo ana bakora, ana nini, amvaa shades zake, antoa shades zake, ya subhanallah, Shati zake ziweke vizuri, tia katika kesi ya subhanallah, eka sije subhanallah. Kwa kufanya hivi hutakuwa mfanyikazi, kwa sababu tuna hii tendency ya nafanya kila kitu, ya subhanallah, nafanya kila kitu, atanidharau mimi, na mfanyikazi. Ni jukumu lako. Allah subhanahu wa ta'ala hatakumuuliza yeye, atakuuliza wewe. Ya subhanallah, alipokupatia amana kama ile, alipokupatia watu kuwa wamiliki, wewe je, uliwafanyia vipi? Ya subhanallah. Kwa hivyo narejesha shukrani. Definitely sisi ni wanawake, hatuwezi kwenda nje, hatuna nguvu ama mili yetu haina nguvu pengine kubeba simiti, pengine haina nguvu ya kubeba majiwe. Ya subhanallah, yake na nje maskini akabeba majiwe, akaja akanunua, mfano ni pears, anunua pears ziko on market ama ziko on season, akanunua akaleta. Kwa hivyo mpokee mume wako kwa vizuri, mwambie asante ama karibu mume wangu, ya pole kwa safari, pole kwa machofu, pole kwa jua, pole kwa mvua. Ya subhanallah, ankuja na mwavuli, tukua mwavuli, ya subhanallah, ufunge, uweke kando, utone maji kwa kando. Ya subhanallah, yani muonyeshe ya yule mume wako kwamba ya subhanallah, ile kuja kwake ama ile kutoka kwake kwenda kuwatafutia na kuja ndani ya nyumba una appreciate. Kwa hivyo ukimkaripia mwanamume kama yule, ya subhanallah, usipomkarimu pale unafanyia dhulma. Ya subhanallah, unafanyia dhulma mume wako. Ya subhanallah. Na kumbuka kwamba mwenye kudhulumu ni Allah subhanahu wa ta'ala, asema laana ya Allah iko juu ya kila mwenye kudhulumu, ya iko juu ya kila mwenye kudhulumu. Ya subhanallah. Kitu kingine ni kumhukumu mume kwa kila jambo. Kuna watu subhanallah, ukawa kila kitu yani makosa yote kwa wewe kazi yako tu subhanallah, wamuona yeye ubaya wake, huoni uzuri wake. Ya subhanallah, okay, ankufanyia mazuri yote subhanallah, leo afanya mabaya, tukawa si watu wa kumsamehe. Ya subhanallah, ama mavya yako akufanyia yote mazuri, pengine yeye pengine wewe mume wako hata alikuwa hakujui wewe ni nani, yule mavya pengine yeye ndo alijua wewe ni mtoto wa nani, unatoka katika family fulani, ya subhana, akakupenda, ya akapendelea wewe uje katika familia yao, akapendelea wewe uje katika family fulani, tuseme umzalie watoto tuseme, ya subhana, akakupendelea kwa kila jambo uje katika familia yake, ukaingia katika familia kama ile, ya subhanallah, ya pengine akakufanyia na harusi, akatoa akiba yake alionayo akakufanyia harusi, akatoa akiba yake yako, ama akatoka pengine katika nyumba alikuwa akiketi, aka shift akakupatia wewe upate uketi wewe na mume wako, ya akakufanyia yote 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 mazuri. Leo mfano mavya kama yule aje akufanyia kitu kimoja tu kibaya, kitu ambacho pengine ni binadamu, alkamalu lillah, aliokamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala, ya akakukwaza kitu kidogo, ya subhanallah, ukasahau fadhila yote, ukasahau mazuri yote, ukasahau kwamba yeye yule mavya yeye ndo alikuzalia mume kama yule, ya subhanallah, ukasahau yote mazuri kwa sababu ile baya moja aliyokufanyia, ya subhanallah, kwa jua kwamba unafanya dhulma. Ya subhanallah, unafanya dhulma kwa sababu hukuangalia yale mazuri aliyokufanyia, ya subhanallah, ukaharibu uzuri wote aliyokufanyia kwa sababu ya jambo moja baya alilokufanya. Kwa hiyo hiyo pia ni dhulma, ya subhanallah, ya kutowashughulikia watoto. Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia, kwa sababu subhanallah, ya kuna wenzetu wengi ambao pengine Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, hajawapatia amana. Si kwamba ati hawana kizaa, kwa sababu kuna watu wanasema mimi sizai. Hakuna mwanamke ambaye hazai. As long as wewe ni mwanamke, ya umeumbwa na maziwa, as long as wewe ni mwanamke, ya subhanallah, una uzao, ya pengine labda kuna ihtilafu, ya kuna kitu kidogo ambacho pengine hakijajulikana, mfano kwa madaktari hawajajua sababu ya wewe kutopata mtoto, ya subhanallah, pengine labda mfuko wako wa kuzulia mayai pengine ni mwepesi, kwa hivyo unafaa ule madawa ambao mfuko kama ule upate kuwa na nguvu ili uweze kuhimili yale mayai. Kwa hivyo hakuna mwanamke ambaye hazai. Ya subhanallah, hakuna mwanamke ambaye hazai. Wanawake wote tumeumbwa na wanawake wote sote, ya subhanallah, tumeumbwa na njia za kuzaa. Hata wale ambao pengine subhanallah katika matibabu ama katika matibabu pengine, ya subhanallah, kuna ihtilafu moja na mbili, lakini kuna njia ya kuweza kupata, yani kuna dawa. Kila maradhi Allah subhanahu wa ta'ala amewekea dawa, ya subhanallah, amewekea dawa. Kwa hivyo subhanallah, mfano umepata amana ya watoto, ya subhanallah, wewe ni mama ukawa huangalii watoto, kwa sababu hii Ni dhulma kubwa ambayo mimi nawe tunaifanya katika mazingira. Tunasema okay, mimi nasoma, kwa hivyo mimi nasoma, mimi nafanya kazi. Ya subhanallah, mume anatoka nyumbani anaenda kazini, na mke anatoka nyumbani anaenda kazini. Ya subhanallah, pengine walikuwa washabarikiwa, wamepata watoto. Ya subhanallah, watoto kama wale wakawachiwa, mfano ni mfanyikazi. Mfanyikazi ndio yajua watoto kama wale wala nini, mfanyikazi yule ndio anayejua watoto wanavaa nini, mfanyikazi kama yule yeye ndio anajua kwamba watoto wanasoma nini. Ya subhanallah, kwa kila kitu kiko chini ya mamlaka ya mfanyikazi kwa dhidi ya watoto wako. Kwa hivyo hiyo ni dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala hata kuuliza kwamba oh, kulikuwa kuna uchumi ulikuwa umezoroteka. Ya subhanallah, vile kwa hauna mume wako akawa pesa zake hazitoshi, kwa hivyo uliamua kwenda kufanya kazi, ama wewe ulisoma, kwa hivyo ulifanya kazi ukawaletea watoto. Ya kazi si kipaumbele. Allah subhanahu wa ta'ala hata kuuliza wewe ulifanya kazi kampuni gani na gani na gani, ya ama bosi wako alikufanyia vipi na vipi na vipi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuulizia watoto, kwa sababu watoto ni amana yako. Kwa hivyo hii ni dhulma kubwa tunayofanya. Ya, ukawa hujui favorite color ya mtoto anapenda kala gani, hujui favorite chakula cha mtoto, chakula mtoto yani mtoto anapenda chakula gani. Ya subhanallah, hujui hata mtoto apenda hairstyle gani, hujui wewe. Ya subhanallah, hujui hata mtoto akitoka nje akitaka kwenda pale fulani anapenda nguo gani, wewe hujui chochote, sababu wewe uko busy wafanya kazi. Kwa hiyo hiyo pia ni dhulma unawafanyia watoto wako. Ya, na ni dhulma unajifanyia mwenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama atakwenda kukuuliza ya kumsengenya mume wako, ya subhanallah, na kusema mapungufu yako kwa watu wengine. Ya subhanallah, yani tujaribuni sana kwa sisi, unaposema ama unaposhtaki jambo iwe ni the last option. Ya subhanallah, umemvumilia mwanamume yule, ya subhanallah, ya subhanallah, kama nilivyowaambia kwamba pengine ametoka sehemu nyingine au ametoka sehemu nyingine, mna desturi zenu ni kando, tabia zenu ni kando, mnatoka katika maisha, yani kila mtu kando kando, ni tofauti kila kitu, mkaja pamoja kuketi. Kwa hivyo definitely kutakuwa na kutosikizana, ya pengine kutosikizana kidogo ukapelekea ukawa kila mtu akifanya kitu, wewe ni bibi harusi mpya, mashallah, umeolewa, ya mume wako akufanyia jambo kidogo tu, ankwenda chooni pengine anaoga, ya subhanallah, antoka akajifuta tauli, ya subhanallah, towel, akafuta towel alafu akaiweka chini, ya subhanallah, hakuiokota ile towel, akavaa nguo zake huyo akatoka. Immediately ma ngalia, wamwona huyo Ali, ma anaingia chooni anaoga, amvua towel anaweka, ya subhanallah. Kwa hivyo kuanzia mwanzo unajenga ile uadui dhidi ya familia yako ama wazazi wako kwa yule mume wako. Okay, antoka chooni mfano, amjifuta maji tauli anaitupa chini na kitu ambacho kipendi, na wewe ni mtu msafi, wamwambie Ali, angalia, ya subhanallah, tuko mimi na wewe, ya subhanallah, ya umetoa tauli, it's simple, just chukua hii tauli uweke. Tena umwambie tu, maana mwanamke ni yule mwenye hikma, mwambie sisi leo tuko wawili, ya subhanallah, kesho tutakuja kupata kizazi, kesho tutakuja kupata watoto. Kwa hivyo watoto watatuangalia sisi, zile tabia zetu, mienendo yetu, vipi tutazungumza. Kwa hivyo watoto watatuiga sisi. Kwa hivyo toa hii tauli leo, utakuwa huwezi, umesahau, nitakukumbusha kesho, nitakukumbusha. Then after some times itakuwa ni tabia yako, utakuwa ushazoea kwamba ukishamaliza kuoga, ukijifuta tauli utaiweka, utaitundika mahali fulani, ya utaitundika ni kama mfano ni nyuma ya mlango, kwa sababu hii ndo tabia zetu za Kiswahili, ya tunatundika pengine tauli nyuma ya mlango. Kwa hivyo atajua kwamba kila kimaliza kuoga ataweka pale nyuma, chini, nyuma mlango. Pengine umemwambia mata, zidi kumwambia mara mbili, mara tatu, mara nne, definitely ya ata realize, atajua kweli mke wangu hapendi jambo kama hili. Kwa hivyo tauli but sasa ubaya yetu sisi, ya subhanallah, mfano ameangusha tauli ile siku, unamwambia mamako akwambia okota, uona iokota. Siku ya pili akasema nitafanyaje, ndo alivyo, waiokota. Kwa hivyo definitely Ali atakuwa na hii tabia ya, na ataona kwamba oh, hivi ndivyo inapotakana, ama hivi ni adi, ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo hatakuwa na tabia. Alafu siku nyingine baada Ali ashakuwa na tabia miaka 10, miaka 20, alafu sasa wewe uje useme mwanamume mbaya huyu, mwanamume mchafu kama nini, hataki nachoona kioga tauli yake aibwaga pale, hawezi kuokota. But nani alisababisha? Ni mimi na wewe. Kwa hivyo hiyo ni dhulma, ya umfanya dhulma. Kwa sababu nini? Kuanzia mwanzo ungemwambia hii sipendi, hii sitaki, ni haki yako pindi unapoingia katika ndoa.
Ni haki yako mwambie hii kitu kama hiki sikipendi. Ya subhanallah, yani kuwa muwazi. Baki usipokuwa muwazi na mume wako, ya subhanallah, usipokuwa muwazi na mavia yako, usipokuwa muwazi na wifi yako, ya subhanallah, then sijui, yani subhanallah, itakuwa italeta balaa baadaye ama italeta shida baadaye. Kwa hivyo pale pale unasema hiki sikipendi, kuwa muwazi kwamba hiki sikipendi, na waelewe kwamba wewe hukipendi. Ya subhanallah, uzungumze nao kwa vizuri, kwa hikma, kwa adabu na heshima. Ya subhanallah, ya kitu kingine ambacho sana sisi tunafanya, ya subhanallah, pengine mume wako amekwambia mtu fulani asiingie ama usiende harusini, ya ama mtu fulani huu ni rafiki yako lakini simtaki rafiki, kwa sababu mwanamume, the moment mwanamume akikwambia huyu simtaki ndani ya nyumba yangu, ya wewe jua kwamba kuna sababu. Mwanamume anaweza kalala akainuka kwambia huyu simtaki katika nyumba bila sababu, lazima iko sababu, ameona sababu, na pengine ile sababu hakukwambia wewe sababu gani, kwa sababu pengine akikwambia pengine utavunda urafiki wako na yule mtu, ya subhanallah. Ama akikwambia ile sababu, kwa hivyo atajua, kwa sababu kuna wanawake wengine pengine mwanamume akikwambia ile utajua hii ndo amkera. Kwa hivyo pale mtakapoteta utamfanyia kusudi ile jambo la kumkera. Kwa hivyo definitely anatumia hikma kwamba hakwambii, amekwambia tu mtu fulani sitaki aingie ndani ya nyumba. Kwa hivyo anapokuambia mtu fulani sitaki aingie katika nyumba, pahali fulani sitaki uende, ya subhanallah, unapomuingiza kwa siri, ya ama unapokwenda kinyume na yeye kujua, hiyo yote ni dhulma, ya subhanallah. Na tukumbuka na tujikumbushe kwamba laana ya Allah iko kwa yoyote mwenye kufanya dhulma. Laana ya Allah iko kwa yoyote mwenye kufanya dhulma, ya subhanallah. Ya, tukiangalia katika watoto, ya subhanallah, ya tusipowapatia maadili mema, tusipowapatia tarbia njema watoto, hiyo ni dhulma. Kwa sababu sisi, mimi na wewe, tuna focus kwamba tutampeleka mtoto madrasa asomeshe tu, asomeshe Quran, ajue kusoma, ajue makharij, huruf, ajue pale pale mahali letters zinapotoka, ya ajue tajwid, rules za tajwid, kuvuta kina mad, ya subhanallah, ajue, ya subhanallah, ajue ra mufaham na muhakkak, ya subhanallah, ajue zi rules and everything, ya subhanallah. Okay, unamfundisha vile, lakini je, umemfundisha tarbia? Subhanallah, kwa sababu mtu anaweza kuwa hafidhul Quran lakini akawa na tabia zake ni mbaya, ya tabia kama zile zikavuta ile uzuri wa hafidhul Quran, ya kuhifadhi Quran kama ile, ya subhanallah. Kwa hivyo Quran haitoshelezi bila tarbia. Kitu muhimu ni mtoto apate tarbia njema kabla hujamwanzisha skuli, ya subhanallah, ama hujamwanzisha madrasa, mpatie elimu ya nyumbani, yani tarbia njema. Akichukua kitu mwambie please mama, ya thank you, can I, ya subhanallah. Akitaka kitu asitue kwa mabavu, asipigane na wenzake, ajue namna kuzungumza. Wazazi wawili wakizungumza, mtoto anyamaze, angojea watoto anyamaze, na wazazi wamalize, alafu yazungumze. Kwa hivyo tuwafundishe hii tarbia. Kwa hivyo usipomfundisha mtoto tarbia, ya subhanallah, ukampa mbele, nampenda mwanangu, upeleke ma academy, ukampeleka ma academy yote, ukamlipia fees zote, ukampeleka madrasa yote, na hujamfundisha tarbia, hiyo ni dhulma unamfanyia mtoto, ya subhanallah. Na kumbuka kwamba mtoto yaumul qiyama atakwenda kushika koo, ya kushika koo yamaanisha kwenda kupatia responsibility kwamba mimi nisingekuwa hivi, ni mamangu, ya subhanallah. Hapa duniani tukaona twawatendekeza, twawapenda, ya subhanallah, twawafanyia hivi, twafanyia vyovyote ili kwa kuonyesha wapenzi, tuliwanunulia toy hii na hii. In fact hata mtoto kwa mfano Said ni miaka 7, kwa hivyo kimnunulia toy mfano ya more expensive, niseme oh, maskini mwanangu, acha nimnunulie toy ni 20,000, nimpatie Said ile toy ya 20,000. After 5 years Said hatakuwa tena miaka 7, atakuwa miaka 12. Kwa hivyo akiwa miaka 12, ile toy ya miaka 5 hata itezea, atasema mama, I'm grown up now, I'm not a baby, ya subhanallah. Kwa hivyo ile 20,000 uliyotumia hataona thamani yake, ya hataona thamani yake kwa sababu nini? Ya subhanallah, hataona thamani yake kwa sababu ile haina value tena wakati ule, ya subhanallah. But atakumbuka, ya subhanallah, ulimwambia Said ukizungumza, ya subhanallah, ama ukitaka kuingia katika gari mwanzo soma dua, ya atakumbuka Said, ya subhanallah, kabla hujakula osha mikono. Kwa hivyo japo iko 12 years ataendelea na ile tabia, kwa sababu hiyo ni tarbia, ya subhanallah. Kwa hivyo tarbia, ya subhanallah, tunafaa tuwapatie tarbia watoto wetu, ya subhanallah, kabla hatujawapatia vitu vingine vya kidunia. Kitu kingine kushout, Twa kushout in public kwa watoto, yani kuwakaripia watoto, ya subhanallah, mbele za watu. Hii pia ni dhulma, wa mdhulumu yule mtoto, ya subhanallah. Wamwambia mtoto mjinga huyu, ya ama piga mtu, wapiga simu mfano ni sister yako, mtoka wa mwisho huyu, ya subhanallah, Said Zuzu kama nini, class kizima mtoka wa mwisho. Okay, unamtia aibu mtoto wako, ya subhanallah. Ama of course mfano unampiga Barke, Said antoka mtu wa mwisho, pengine pale wako watoto wa Barke pale, tuseme watoto wa sistangu, tuseme wako watasema man nani Barke, mfano sistangu watasema ya Said antoka wa mwisho. Kwa hivyo definitely wale makazi zake sema Said antoka wa mwisho. Kwa hivyo Said akija, mfano akija kukutana na makazi zake, atamwambia huyo wa mwisho, ya yani wamfanya ile mtoto yani wamuondoa ile self esteem ya kujikubali, kujitolelea, anaonekana yeye hana maana, anaonekana yeye ni duni, ya subhanallah, ya ama unamshautia mbele ya watu. Kwa hivyo definitely mtoto ukimshautia mbele ya watu, ndio pale mtoto anakasirika, anaweza akakwambia kitu ama akafanya kitu, ya subhanallah, ambacho wewe utakuja utakijutia baadaye, ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana, kama ni watoto, tujaribuni sana watoto tuwazungumze nao ama tuwafundishe hizi sign language, ya subhanallah. Nakumbuka mimi brother yangu wa pili, kuna three brothers. Brother yangu wa pili sikumbuki hata kuna siku aliwahi kutupiga sisi tukiwa wadogo, ya subhanallah. Na subhanallah, katika wote yeye ndio alikuwa tunamuogopa zaidi, ya subhanallah. Alikuwa akiingia atuangalia tu, subhanallah, sikumbuki mimi, yani sikumbuki mimi na sikumbuki sister, maybe Barke ashawahi kupigwa dadangu mdogo, but sikumbuki akimpiga sister yangu mkubwa, wala sikumbuki mimi kupigwa, ya subhanallah. But akiingia ndani ya nyumba, kama alikuwa tufanya makelele, tutanyamaza kimya, yani ile jito atakalotuangalia, ya subhanallah, it speaks a lot, na hii ni kama ndo dawa. Kwa hivyo tujaribuni sana tuwe na hii tabia ya kujaribu kuzungumza na macho na watoto, ya unamwangalia mtoto, ya ile jito utakalompa mtoto mwenyewe, kama alikuwa afanya kitu atakiwacha, ya unamwangalia mtoto alikuwa anasema kitu pale pale akiwacha. Kwa hivyo tunapowashautia watoto mbele ya watu, hiyo ni dhulma tunamfanyia mtoto kama yule, ya subhanallah. Kitu kingine, tusipowasifu watoto, mtoto amfanya jambo alafu humsifu mtoto, ya subhanallah, umwambie okay, mfano Said niletee maji, mtoto ankuletea maji, mwambie thank you Said, yani asante Said, ya amfanya kitu mwambie shatir, ya subhanallah, ama yani umpongeze mtoto anapofanya jambo jema, ya subhanallah, anapofanya jambo jema mtoto kama yule, ya subhanallah, ameperform vizuri, mpongeze, ya amekuja mfano amekusaidia, mwambie asante, muhagi, ya subhanallah. Mfano amekufanyia kitu, mpongeze, mpatie 5 dirhams, ya ankusaidia kufagia, mwambie okay, unisaidia, ama mwambie Said njoo hapa, kunja nguo. Ukimaliza kukunja nguo, ya subhanallah, nitakuzawadia, ya subhanallah. Then mfano umpatie 5 dirham, nenda kanunue barafu tuseme, ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana tuwafanye watoto wetu wawe marafiki, ya subhanallah, ya wawe marafiki yani dhidi yetu. Kitu kingine, ya tujaribuni sana kama nilivyowaambia, tusizungumze ya afya za watoto wetu at the back, yani kuwaelezea watu wengine, ya subhanallah, kuwaelezea watu wengine, mfano ni maanti zao, ni marafiki zao, hiyo pia ni dhulma unamfanyia mtoto wako, ya subhanallah. Ya mtoto wako anapokuwa na shida, anajua kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akampatia amani isipokuwa wewe mzazi wake, ya subhanallah. Kwa hivyo pindi unapomsema, ya subhanallah, inakuwa ni vigumu, ndio unapata sahihi katika mazingira yetu inakuwa ni shida mtoto akiwa na shida kumwelezea mzazi wake, ya subhanallah, anakuwa na shida kwa sababu anajua mzazi wake hawezi kuhimili siri, ya subhanallah, hawezi kuweka siri ile ambalo nayo, kwa sababu mtoto anajua akifanya lolote mama, especially mama, ndiyo ndo tegemeo lake, hiyo ndo makimbilio yake, ya subhanallah. Kwa hivyo tuwe na hii tabia, kuwe na siri, ya subhanallah. Hiyo mtoto anajua kwamba mimi nikifanya jambo hili, nikifanya kitu ya, ama nikiteleza kitu fulani, nikifuatia mamangu, mamangu ataniwekea siri na atanisaidia. Sio kwamba mimi nimeenda kumwambia mamangu, inakuwa hiyo ndio platform ya kwamba ataelezea marafiki zake, ataelezea maanti zake, ataelezea wazazi wake. Ya subhanallah. Kwa hivyo anapokupatia siri yake mtoto na unapoitoa nje, hiyo ni dhulma unamfanyia mtoto wako. Ya kitu kingine, mfano mtoto ana weakness ya kitu fulani, pengine hawezi hajui kusoma, ya subhanallah, usipomfundisha ama wewe mzazi usipotia effort, ya subhanallah, ya kumsaidia kimasomo, ya subhanallah, kama ni skuli ama ni madrasa, hiyo pia unafanyia dhulma, ya subhanallah. Unajua kwamba ana weakness fulani ya kusoma na wewe unajua alif bata, ya subhanallah, jaribu kumsaidia. Kwa hivyo unaposema sina kulipia fees, nenda skuli, mwalimu atakufundisha, hiyo pia ni dhulma, as long as wewe una wakati ya, na unajua kwamba huyu mtoto, ya subhanallah, ana weakness mahali Fulani, ni wewe umu encourage mtoto wako, ya subhanallah. Kwa hivyo usipofanya hivyo hivyo unamfanyia mtoto wako dhulma, ya subhanallah. Ya kitu cha muhimu kabisa, tusipowafanyia watoto ama tusipowaonesha mapenzi ama tukaweka time kwa watoto wetu, kwa sababu it is not about quantity, kila siku nasema it's about quality, ya subhanallah. Ukawa na quality time na watoto wako, mfano ni wakati wa kula, ya subhanallah, ukaambia watoto wako wote, sitaki kuona mtoto wote ashika simu, simu zote zikawekwa pale. Baada ya kula, ya subhanallah, mkawa mazungumza, ya subhanallah, kwa sababu sana sana tuna hii tabia, mtu akawa pengine ana jambo asiseme, akamwangalia watoto wote aketi katika meza, kabla mtoto hajaanza kula ile riski, mtoto akaanza kumwambia mimi mwanzo ufanya kitu fulani fulani. Ya tuwe ni wazazi wenye hikma, ya subhanallah, tusiwadhulumu watoto. Watoto wanatoka nje wafanya, mtoto ni mtoto, at the end of the day ni mtoto amefanya makosa, ameteleza mahali, ni jukumu lako umwelezee, ya subhanallah, lakini usimuelezee, usimseme kama wakati kuna chakula ama kabla hajakula, mwate ale amalize, ya subhanallah, arelax, alafu umwambie kwa vizuri, umwelezee. Kwa hivyo ukimwelezea, mfano ukimpiga katika kula nini, hiyo yote ni dhulma unafanyia mtoto mwingine, ya subhanallah. Na tuangazie marafiki, ya subhanallah. Rafiki ni yule ambaye yani unamthamini, unampenda, unamjali, ya subhanallah, unamwambia siri zako zote, ya subhanallah, ya subhanallah. Kwa hivyo mfano rafiki yako akikupa kitu alafu wewe kazi yako ni kupokea tu, huregeshi, hiyo ni dhulma unafanyia, itakuwa una take advantage. Okay, pengine rafiki yako ni tajiri, wewe ni maskini, yeye aka afford pengine akakuletea mfano kama kitu kama mfano ni simu akakuletea, ankunulia tuseme gari, anaweza aka afford akakunulia wewe gari kama rafiki yake. Kwa hivyo unapopokea, ya subhana, jaribu sana kuregesha, ya subhana, tusiwe watu wa kupokea peke yake tukawa haturegesha. Unapopokea peke yake bila kuregesha, hiyo ni dhulma. Kweli wewe ni maskini, ni maskini hoe hai, ya subhanallah, lakini handkerchief ya shilingi 5 haikushindi, ya subhanallah, kwa sababu kama kweli ni rafiki yako, kama kweli anakuthamini, anakupenda, ile handkerchief ya shilingi 5 yeye hataona ni shilingi 5, ataona hii ni zawadi rafiki yangu, japo kwamba hana, amenipatia tena, ndo ataithamini. Kwa sababu nini? Kama kweli ni rafiki wa dhati, kama kweli anakupenda, atajua kweli rafiki yangu hana, lakini hii ndo ambayo anaweza afford akaiweka na akaithamini, ya subhanallah. Ya kitu kingine, ya subhanallah, vipi afanyia dhulma rafiki yako anapokuambia neno, ya ama akakwambia shida yake, ama akakupatia amana, kwa sababu maneno ni amana, ya subhanallah, akakwambia, ya subhanallah, na ukaenda ukamsengenya kwa mtu mwingine, ya subhanallah, hiyo ni dhulma unamfanyia rafiki yako. Pengine inaweza akamfikia, pengine asifikie, ya subhanallah. Kwa hivyo hiyo si ujanja, yeye amekuona rafiki akakuthamini. Kwa hivyo ukienda kumsengenya kwa mtu mwingine, hiyo ni dhulma unamfanyia rafiki yako, ya subhanallah. Kitu kingine, ya subhanallah, ukamuita rafiki yako ya majina ambayo hayapendi, ya subhanallah, ama ukamuita mtoto wako, rafiki yako, jirani yako majina ambayo hayapendi, ya hiyo ni dhulma unamfanyia mwenzako, ya subhanallah. Okay, dhulma ya marafiki tunaona ni kitu cha kawaida, lakini hii ni kitu cha hatari, ya subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala amepiga ametoa laana, ya subhanallah, ya ametoa laana kwa yoyote ambaye atadhulumu, ya subhanallah. Tukiangalia katika mazingira yetu, ona mazingira, mimi nitadhulumu mazingira, siwezi kudhulumu mazingira, ya subhanallah. Kuchafua mazingira pia huko ni kudhulumu. Hebu imagine maskini wale manispaa, ya subhanallah, waja wafagia, utaona maskini na mifagio wafagia, ya subhanallah, asi walipwa. Ushakula mfano ni ice cream, uchukua ice cream, ya subhanallah, waitupa, ya pengine tena pale kama pale pengine kuna mapipa ya taka, ya subhanallah, kuna mtu akaona pipa la taka lile pale, badala ya kutia ndani akachukua ile pipa kikombe cha ice cream akatupa chini. Hiyo ni dhulma unamfanyia mtu kama yule, ya subhanallah, na unafanya dhulma katika mazingira kama yale, ya subhanallah, who break the rules, ya subhanallah. Imewekwa traffic light ama barabara hii inafaa ipelekwe magari spidi ya 80, ukapitisha 80, ya subhanallah, hiyo unafanya dhulma, ya subhanallah. Pengine upitisha zaidi ya 80 ukaenda ukafanya accident, ya subhanallah, ukaenda ukamvunja mtu mguu, ya subhanallah, ukaenda ukamgonga mnyama, ya subhanallah, hiyo yote ni dhulma, kwa sababu umeenda kinyume na vile mikakati ilivyowekwa, ya subhanallah. Ya kitu kingine, to waste materials, ya subhanallah, ya okay, umeona mfano kama ni mti una maembe, mti una mapera, ya ukajua wazi ile pera kama lile halijaiva, ya una papayu lile papayu lile halijaiva, ukaenda ukalitunda, hiyo ni dhulma unafanya, ya subhanallah, ya hiyo ni dhulma unafanya, ya subhanallah.
Ya kitu kingine kufanya kitu kabla ya kitu kingine kufanyika. Ya mfano kama kuswali adhuhuri, ya subhanallah, ya subhanallah, ukafanya adhuhuri kabla alasiri, yani ukafanya vitu, ya subhanallah, kutunda miti ya ama manyasi. Sana sana hii pia hii tabia tunayo katika mazingira yetu, unaona manyasi, mtu maskini manispaa wanatengeneza manyasi vizuri, wakayakata, wakatia maji, ukawa na mtazamo mzuri, ya subhanallah, ukajua wazi pale hakuna pahali pa kuvuka barabara, katika pavement ya barabara hakuna pahali pa kuvuka barabara. Mtu akavuka barabara akaenda akayakanyaga manyasi kama yale. Sisi tunaona tu ni kitu cha kawaida, lakini hiyo ni dhulma tunafanyia. Ya subhanallah, kutema mate, ya subhanallah, watema mate kiovyo hovyo. Ya kuna baraza mahali pasafi, mazingira masafi kama Gura ya London ya Auntie Mariam, ya subhanallah, kote mashallah kumekuwa Cambroad, kumekuwa mabaraza, ya subhanallah, ukaja ukatema mate, wapita una mate, mtu una kohozi, ya katika kohozi ni kitu cha kawaida, ya tukua karatasi, tukua tishu, tia kohozi, finika, tia katika mapipa, watupa, ya subhanallah, yatwa nini, unkunwa kahawa, unkunwa maji, ya subhanallah, wanwa maji, untukua kikombe, una kikombe unkunwa maji, ya subhanallah, untupa nje, waona tu wana kitu cha kawaida, ya subhanallah, untupa, waona ya hii kitu cha kawaida, untupa. Ile ni dhulma unafanyia. Imagine mtu tena wengine wamuona mtu kabisa yuko pale yua okota vikombe, yua okota makaratasi, ya subhanallah, ukala ni muhogo, unkula nini, ukatukua ndimu ukatupa. Hiyo yote ni dhulma. Hizi ni vitu ambazo tunafanya, tunaona tu ni vitu vya kirahisi, tunavifanya kirahisi rahisi, lakini hii yote ni dhulma, na Allah subhanahu wa ta'ala anatupiga vita, anasema la'natullah, yani yoyote, hebu imagine laana Mwenyezi Mungu, hatuwezi laana Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah. Ya tunaona tu ni vitu vya kawaida, tunaona tu ni vitu vya kirahisi, ya subhanallah. Ya subhanallah, dhulma, ya subhanallah, ni kama dhulma, make dhulma, dhulm ni kiza, ni kiza, ya subhanallah, ndio vile dhulm ni kiza. Hata bahari chini, chini kwa chini kuna ni dhulma, dhulm ala dhulm, ya subhanallah, ni kiza juu ya kiza. Kwa hivyo dhulma ni kiza, huwezi ukaona mwangaza ukiwa katika dhulma, ya subhanallah, huwezi ukaona athari yake, unaona tu ni kitu cha kawaida. Kwa sababu nini? Kwa sababu already ushazama katika dhulma, umezama katika dhulma, ya subhanallah. Ya, kwa hivyo tuna swali, ya subhanallah, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mara 17. Hebu imagine tunasimama mswalani, ya mara 17 tunasema ihdina siratal mustaqim, ya subhanallah, tunasema Fatiha, tunaswali mara 17, tunaswali mara 5 katika swala 5 tunasema haya maneno ama tunasoma hii ya ihdina siratal mustaqim, Allah tuongoze njia iliyonyoka. Tunaomba tuoneshe light, tuoneshe mwangaza, ya subhanallah, tunaomba ya subhanallah tuonyeshe mwangaza, ya subhanallah. But ya subhanallah, swali ni kwamba je, ni kweli tunazingatia yale tunayosema? Ya subhanallah, tunasema tuongozwe katika mwangaza, tunakuja nje, ya subhanallah, tunasahau na tunafanya kinyume, ya subhanallah, tunafanya kinyume, ya subhanallah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupatie hikma tunaposoma na tunapoomba, na tunaposimama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili atuweze kutuongoza, atupatie, atuoneshe njia, atuoneshe mwangaza mbele yetu, ya subhanallah. Tuwe ni umma ama tuwe ni watu ama tuwe ni wamama ama tuwe ni wanawake ambao subhanallah tunaposomeshwa ama tunapojua jambo, ya subhanallah, tuseme tumesikia na tufuate, ya subhanallah. Na unapoona dhulma ikifanyika, ni mtu pengine ankuja, ya subhanallah, maana itakuona dhulma ifanyika ukamwambia mtu amtupa takataka, ya subhanallah, mwambie mtu, ya subhanallah, zoa taka ama toa, si vizuri hivyo, si haki. Ya mfano, kwanza kabisa wewe jaribu wewe kufanya, kwa sababu ile ni sadaqatul jaria yako. Mwambie mtu hivyo ulivyofanya si vizuri, okota kikombe. Mwambie mtu okota kikombe, ya subhanallah, ama okota hiyo tishu iliyotupa. Mtu hawezi, nenda, huwezi ukawa mtumwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya madamu umesema wewe ni Abdullah, ya ni mja wa Allah, ya subhanallah, wewe ni slave wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuwa tayari kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa tayari kufanya yote yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inama, ya chukua ni tishu, ya subhanallah, chukua tia pipani, ya subhanallah. Ukiona dhulma ya aina yote inafanyika, ya subhanallah, zungumza na simamisha dhulma kama ile isifanyike, aidha kwa wewe mwenyewe, ya subhanallah, huogi vizuri, mfano hutani nywele vizuri, sema hapana, subhanallah, sitaki kufanya dhulma mwili wangu, ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Songa nywele, ya subhanallah, vaa vizuri, ya kula vizuri, ya subhanallah, Teka ya a smile cost nothing. Smile, ya subhanallah, and the world will smile back to you. Yani cheka, ya subhanallah, na wewe utakuwa na furaha daima daima, ya subhanallah, utakuwa katika furaha na daima utakuwa katika njia iliyonyoka, ya subhanallah. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufuata maagizo, na tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe mwangaza pale kote ambapo kuna kiza, na tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe ni wenye kumdhulumu mtu ama tusiwe wenye kudhulumiwa, ya tusiwe ni watu ambao mtu atainua mikono yake ama aketi mswalani ama aketi usiku atushtaki dhidi ya Allah kwa matendo mabaya tuliyofanyia. Tuwe ni wenye watu ambao tutafanyia mema watu watukumbuke wema wetu, ya subhanallah, wao wakituombea wema wetu tukiwa bado tuko duniani, tuko hai, na mpaka siku tutakapoondoka tunapokwenda akhira katika maisha barzakh, watu kama wale wawe wanatukumbuka sisi kwa wema. Wa hadha, assalamu alaikum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu anna la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.